Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inachangamka kama inawekwa malimao. Inasema hivi: ni utani gani ambayo unaweza kufanyiwa ama kumfanyia mtu ambayo huwezi kusahau maishani mwako?
Basi unaelekea unajaza maanake mpaka ulimi maishani mwako.
Nina jazba sana sababu kune utani. Siku moja Tumaini, mimi naenda kuchunga ng'ombe. Si nikakaa pahala moja singise na nikamata, Waswahili anasema kudonyoa kunde kama kuku anakula mahindi.
Ukafanyaje?
Ile nienda hivi kuja kusituka namna hii kutazama ng'ombe hamna hata moja ngaraidiwa. Nikasema ng'ombe inaenda wapi? Nitasema nini kwa baba nyumbani kule kwa wazazi? Nikakaa porini pale siku ya kwanza ya pili nakula msisi na matunda tu. Siwezi kwenda nyumbani naogopa.
Ndio maana yameota hapo.
Kuja kutazama kwa mbali kwenye mto mmoja hivi naona ng'ombe. Kutazama nasikia kengele, kusikiliza kengele ya ng'ombe yetu moja ilikuwa inafungwa hapa. Kwenda ng'ombe si ya kwetu hii. Naona ndugu yangu kaka yangu mmoja mkubwa ndio anachunga. Kuuliza ati anacheka anasema ah, nilikuta wewe nilala pale, nikachukua ile ng'ombe nikapeleka kule, nikachunga nikapeleka nyumbani. Nilikuwa nakutania. Mpaka leo sisahau hiyo.
Kwa hiyo mpaka leo ndio maana unahadisia
Ye manga hiyo siwezi kusahau kabisa. Ndio maana leo nikakuja na swali nasema hivi, ni utani gani ambayo unaweza kumfanyia mtu ama wewe kufanyiwa ambayo huwezi kusahau kwenye maisha yako wote?
Mimi utani ambao siwezi kusahau nilitaniwa ilikuwa kwenye sikukuu ya nini ile.
April Fool's Day wanaita.
Nilitaniwa, nilikuwa kazini nimepigiwa simu nikaambiwa bwana mama yako mzazi amefariki.
Huo sio utani jamani.
Hiyo kubwa hiyo.
Ehe.
Basi bidi nipatwe na mshtuko sana. Baadaye muda mfupi akanipigia simu, bwana leo ni sikukuu, nilikuwa nimekutania. Basi siwezi kusahau maishani mwangu.
Lazima.
Kabla ya kumtania mtu kuna ile kuchukua tahadhari, kwa sababu kuna watu ambao hawapendi sana masiara ya mautani. Ukimtania tu unaweza ukashangaa kama utani ile ambayo ilimkuta huyu akaambiwa ati mama imekufa, alafu unaenda hakuna pale, ingetokea kitu ambayo hata haijawahi kuonekana.
Yaani kakosa kutania kitu chochote kile, kakatania hicho.
Eti sasa, kabla ya kuanza utani kumtania mtu tunachukuaga tahadhari.
Mimi ambacho huwa nazingatia katika utani, naangalia kwanza yule mtu tuna mahusiano gani. Kuna wakati mwingine unakuta mnahusiana makabila ya utani, kama sisi Wasukuma tunatania sana Wazaramo na wengine pamoja na Wagogo.
Na kwa hiyo wewe ni mtani wangu, mimi mgogo.
Basi wewe mtani wangu.
Naona kazi itaanza sasa hivi.
Ehe.
Alafu kingine tunachoangalia, angalia basi afya ya mtu mwenyewe. Wakati mwingine huwa kuna kuwepo kwenye pressure, kwa hiyo unaweza ukamtania tani kubwa alafu kusikia akakatika tu wakati mwingine kwa pressure. Kwa hiyo hicho ndo huwa nazingatia sana.
Okay, kaka kule nyuma, kabla hujamtania mtu ni vitu gani unavyozingatia?
Kwa kweli tunazingatia, nitaangalia kwanza yule mtu ana age gani. Maana siwezi kumkuta mtu kama bibi afu kaanza kumtania tu pale, kwa kweli inaonekana sana busara. Nitaangalia na age yake iko vipi.
Utani wa bibi na babu ni unakuwa wa kawaida tu, labda mume wangu bwana, nakuchukulia, yani ndo kama hivyo tu huwa nataniaga. Na utani ambao siwezi kusahau mimi, sikutaniwa mimi lakini ni ndugu yangu, kipindi ambacho hizi suruali zinaitwa Gucci zinaingia.
Gucci. Ehe.
Sasa ilikuwa mida kama jioni, tumekaa nyumbani hivi, akatoka mtoto mmoja anaitwa Ado. Akawa sababu ndugu yangu anaitwa Juma. Akamwambia, "Ah, Juma, naona umevaa Gucci." Sasa alikuwa anamshika hivi, naona umevaa Gucci. Yule akamwambia, bwana, utani na wewe sitaki. Hajawahi kutaniana naye. Ilitokea tu siku hiyo. Akawa anaendeleza, naona umevaa Gucci. Sasa kwa bahati mbaya akaja akamshika kalio. Naona umevaa Gucci. Sasa kile kitendo ule kikamuuzi.
Kwani hizo swali za Gucci zikoje tena?
Aimgusa mtandao
Ni suruali ya fulani hivi hapa zina kama mfito
Eh.
nyekundu kijani.
kama mwekundu na kama kijani, afu zina yani zina mng'ao ng'ao fulani hivi.
Ehe.
Umeona? Sasa alivyomshika huku yule akakasirika.
Mhm.
Kwa nini unishike? Ngumi, ngumi, akaingia kaka yetu mkubwa. Kagombelezea na yeye akapigwa. Sasa yule mtoto akawa ameenda kwao, kumbe akaenda kuchukua jiwe. Basi alikuja tu akampiga kakangu ule mkubwa jiwe pa! Ah, damu hapo hapo akapoteza fahamu, hospitali hospitali, wote watatu sasa wakakamatwa wakaweka ndani. Mimi nikamwambia utani mwingine angalieni, msije mkataniana, mwisho siku mnaweza mkauana hivi hivi kwa matani ya kijinga kijinga. Kwa hiyo utani ndo sikumbu, yani sitokaa nikausahau, ingawa sikutaniwa mimi.
Ukimwona mtu kwamba kwanza ukitaka kumtania yule mwenzio, umuone katika yuko hali ya furaha kidogo. Sio unamwona mwenzio ana ghadhabu, wewe ukaenda kumtania, lazima itatokea vitu kama hivyo.
Na unatazama kwanza sura yake inakaa utani.
Kwamba ya utani hapo unaweza ukamtania.
Sura ya utani ikoje mama? Hebu niambie sura ya utani ikoje?
Unaweza ukamkuta kama hivyo dada wetu tunacheka cheka na unaweza nikakutania pale.
Kwa kuwa anacheka cheka.
Na nikikuona sasa hapa kidogo umefanya kama umekunja kidogo, huyu nikimtania hapa. Ndio hivyo.
Unaweza ukapishana na ngumi hapo.
Lakini watu wengine wanacheka lakini utani hawapendi.
Hawapendi.
Mzee pale.
Kwanza unazingatia kuangalia kwamba wewe uko naye katika ile taratibu za utani wewe na yeye kwanza. Alafu vile vile isitoshe unaangalia vile vile, maana kuna siku mtu anakuwa amevurugwa. Sasa uwezi ukawa lazima uwe unasoma, unamwangalia, maanake mtu anachanganyikiwa na mambo mengi. Japo yule una uhusiano nao katika utani, lakini hilo uliangalie, maana kuna siku mtu anavurugwa katika hali tu ya kimaisha.
Ile muda yetu imefika sasa ya kucheka, alafu mada yetu itaendelea.
Inaita bwana.
Odi eti odi, halo.
Vipi huko bwana uliko?
Niko hapa kwenye doba doba nani kona hapa karibu na penalty ya barabara.
Huku kuna mchongo wewe, wacha kulala bwana, ratiba gani unataka kuileta hii?
Haya, karibu sana. Inaenda wapi?
Unapoenda wewe kokote nafika wewe. Unaenda wapi?
Ngoja ngoja, ngoja ngoja, nyamaza. Halo. Wa no,
Unasemaje wewe? Hauna nauli? Wewe ingia hapo pa vibanda vya pikipiki hapo, chagua moja iliyokupendeza hii kuburute mpaka Manzese hapo.
ngoja, aya aya. Anasema Masensi.
Panda basi.
Twende mabe tu. Twende.
Nyinyi wa Masai bwana na mashuka mashuka yenu mnaacha kuvaa suruali mna namna gani?
Sikate kona, sikate kona nasema na sisi. Hapa tayari hapa.
Umefika?
Masese, niko Masese hapa.
Nauli wewe mwenyewe ndo utalipa huyo. Sasa ndio uliokuja nayo. Wewe una taarifa kwamba mimi niko Mtwara huku nagonga korosho ninakula.
Utani. Eh?
Gee langu. Hela yangu unanigea au nigei? Na kurudisha nilipokupanda kama vipi, nikurudisha nilipokutoa au kama vipi? Sikiliza.
Sasa wewe nini?
Mimi na ili ngoja ngoja.
Ona, ngoja basi. Ngoja basi. We, bwana we jauli sana.
Nichukue ili panga.
Udelete kule, nidulishe kule. Nidulishe kule pahala ambapo tunatoka. Nidulishe kule basi. Haya, tunaweza cheka, mada yetu inaendelea kama kawaida. Utani ni vitu ambavyo vinachangia sana kuleta hali ya uchesi kwenye maisha yetu ya kawaida sisi watu. Na wakati mwingine vinaweza kuchangia pia kuvuruga ama kuvunja kabisa hata mahusiano. Utani hiyo na masiara.
Tajua?
Sasa ndio tunasema hivi leo watupe maoni yao hapa. Je, hii utani na masiara iendelee ama ikatishwe?
Utani kama utani ni kitu ambacho kimetoka zamani. Mababu zetu walikuwa wanataniana na ndio ilikuwa inaleta vilevile na urafiki, kwamba mtu fulani ni mtani wangu, ni rafiki yangu.
Aha.
Mimi leo nina marafiki zangu sana kushinda hata ndugu zangu kwa ajili ya utani.
Mimi bwana nasema utani uendelee, kwa sababu ukikosa kuendelea utani nitakosa kuwalea watoto wangu Wasukuma na Wanyamwezi, kwa sababu mimi Mzaramo. Sasa utani kama ukiwa haupo nitawakosa. Kwa hiyo uendelee.
Ndio tawapoteza mama hapo.
Tutawakosa. Mama hapa.
Mimi vile vile nasema uendelee.
Uendelee.
Naona kazi.
Uendelee usiendelee?
Iendelee. Lazima iendelee.
Uendelee, eh?
Iendelee, siendelee.
Iendelee.
Unaona?
Hata mimi naona iendelee, lakini iwe na kipimo, iwe na kiasi.
Ndio, isivuke sana.
Iwe na kiasi.
Utani uwe na hekima.
Ndio.
Maanake watu wengine wanavuka kabisa, hawana, yani hajui kama kuna baba pale, kuna mama anakuja anakutania.
Wanavuka.
Kuna hiyo sasa makati mimi nasema tu kama atashindwa kusoma alama ya nyakati, Waswahili anasema kusoma alama ya nyakati. Mtu makati unamtania ekaingia ndani akatoka na jembe ama inatoka na panga. Sasa utajuaje kama ile yeye anakuja serious ama anakuja utani? Ama utasubiri usikie kitu inalia kichwani ama namna gani?
Ndio hivyo Masai, lakini Masai pia kuna watu wengine ambao pia wangetaka kutoa hoja, si ndio?
Ndio. Wale pale na ile anapenda utani hiyo. Angalia pale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka utani, tania hapo hapo.
Ni kweli kabisa.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka pale.
Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Hali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema tunahakikishaje usalama wa wateja wanapokuwa benki? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Usalama huwezi kujua kwamba upo au hamna, kwa sababu huwezi kumjua mtu ambaye amekuja kwa nia nzuri au mbaya.
Mara nyingi mtu anaweza katoa fedha inajulikana. Kwa hiyo kati ya wale watu ambao wanaofahamu kwamba huyu mtu anakwenda kutoa fedha, basi wanafanya kumzunguka, au benki kama benki.
Kutokana na ule ulinzi wa pale vile jinsi, lazima nitakuwa nimejiamini nishafika benki na pesa zangu.
Mimi si mtaalamu sana masuala ya hela.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunafanya sisi wenyewe, kinachotufanya tuibiwe ni yale makeke.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Tembelea mitandao ya kijamii, nenda YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa.